Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa siku 7 sasa, familia ya mvuvi mmoja jijini Nakuru imekuwa ikihangaika ikimtafuta mwana wao Brian Odhiambo aliyekamatwa na maafisa wa huduma za wanyamapori katika mbuga ya Nakuru. Tukio hilo limesababisha maandamano ya wakazi kwa siku 5. Ivan Sasiba anazungumza na familia ya Brian Odhiambo na wanaharakati wanaoshinikiza kijana huyo aachiliwe.
Naam, Lulu, ulivyosema ni hakika kwamba kwa siku 7 hii leo ni siku ya 7, familia hii haijaweza kumuona mpendwa wao Brian Odhiambo ambaye anaaminika kuchukuliwa na maafisa wa KWS siku ya Jumamosi saa 4 mchana wiki jana. Na tulipo ni katika nyumba ya mamake Brian Odhiambo ambapo tutakuwa tukizungumza na wanafamilia, pengine watuambie hisia zao ni zipi, ikibainika kwamba wamekuwa na wakati mgumu wa kumtafuta wakikosa nafasi ya kufanya lolote kwa siku 6 sasa. Maswali yakiwa mengi, ni wapi alipo Brian, lakini moja kwa moja acha nizungumze nao watuambie pengine iwapo wameweza kuzungumza na maafisa wa usalama, ni lipi ambalo wameambiwa na hali ilivyo kufikia sasa. Nitakuwa nikizungumza na mamake Brian. Mam, tukianza kwa kujitaja majina, tuambie kufikia sasa tunajua kwamba Brian alipotea siku ya Jumamosi, siku 6 baadaye hajaonekana. Mambo vipi?
Kwa jina ni Elizabeth Auma. Brian, mimi ndio mama ya Brian Odhiambo mwenye alipotea Saturday tarehe 18 saa 4 asubuhi. Kufikia saa hizi hakuna ripoti yeyote tumepata. Ripoti yenye tulipata jana, tuliambiwa maaskari wameshikwa wasita na hatujawaona na macho, hatujui kama ukweli walishikwa ama wajashikwa, hatujui. Hakuna ripoti yeyote tumepata kuanzia saa hii. Hiyo tu ndio tuliambiwa. Maskari wameshikwa wasita na tujawaona. Sasa hatujui ukweli kama walishikwa ukweli ama wanatudanganya tu walishika na wajashika.
Brian pengine alikuwa mtoto wako wangapi? Brian mtoto wako wangapi? Na ukiangalia usaidizi, uwepo wake wa Brian kama angekuwa hapa, mambo mengi najua pengine unamtegemea. Tuambie tu kidogo kuhusiana na Brian.
Brian ndio mtoto wangu wa kwanza na Brian ndio tegemeo yangu. Brian ndiye anajua hii nyumba yangu inalipwa aje, watoto wao wanakula, watoto wao wanaenda shule. Yeye ndiye amebeba mzigo yangu na bado ako na yake pia amebeba. Sasa Brian ndiye alikuwa tegemeo yangu, kila kitu ni Brian. Sasa hata vile amepotea hivyo, tangu apotee tumekaa tu, hatuna mbele wala nyuma, hatujui hata tuanze na wapi. Mimi naomba tu waniletee mtoto wangu akiwa uhai, ama walimuua, ama kama walimvunja vunja, waniletee tu nione huyu ndio mtoto wangu. Naomba hata serikali yetu waingie kati, wanitafutie tu mtoto wangu waniletee. Juu huyu mtoto ndio kichwa ya hii nyumba. Hao watoto wakienda hivi, anakuja anawaweka chini, anaongea na watoto wao. Hata mimi mama, mtoto wangu ananiwekaga chini, ananiambia mama, hapa ni kubaya, hapa ni kuzuri, hapa umeenda mbaya mama. Na ninasikia na tunakaa chini tunaongea. Sasa Brian ndio kichwa ya hii nyumba. Kutoka kwake imenipea wasiwasi, sijakula tangu mtoto wangu apotee. Juu sijui analala wapi, sijui anakula nini, sijui hata maji ya kukunywa tu mtoto anapata, sijui ako wapi. Naomba tu KWS wanipe mtoto wangu kwenye walipeleka. Hata kama walimficha kwa simu, wanipe tu, waniletee. Hata kama walimuua, waniletee tu. Nione mwili yake, huyu ndio mtoto wangu. Nione ni nini nafanya na mtoto wangu. Naomba, niko na uchungu mingi kama mama. Silali, ninakaa chini usiku yote, ninakaa chini na wimbo tu ya Mungu nikifikiria maybe walimvunja vunja, atatambaa na mguu, nisikie hata akigwaragwara mlango aniambie mam nifungulie. Hiyo wiki imeisha, leo ni siku ya 7. Sijaona Brian. Sijasikia hata akiniita mam, fungua niko hapa. Nimekaa kama bubu hapa, sijui chochote. Sijui hata kama au maskari ukweli kabisa wako na familia na wamezaa, au wenye walipiga mtoto wangu na wakapeleka pahali. Au wako na familia kweli? Na hao ni watoto wa watu kweli?
Pengine Tuma mtakuomba ukae hapa kidogo nizungumzie na bibie Brian, naye pia tuweze kumsikiza. Brian, pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie safari ya siku 5 ya kumtafuta bwanako imekuwa vipi na kukosekana kwa Brian kwako ina maana gani?
Naitwa hivi Aoko Okello. Mwenyewe niko very broken kwa sababu nimeona ni kama hayuko sahi. Hakuna any information tumepewa apart from kwamba KWS wameshikwa. Mi hata sijui naweza sema nini. But mi naweza waambia tu watupatie tu Brayo. In whichever way venye yako, either dead or alive, tutachukua, lakini sahii uko tu ujue hata unataka kuanzia wapi, ujue nini inafanyika. Afadhali tu watupe, mi naomba tu watupe tu Brayo. Watupe tu venye yako, kwa sababu kila kitu imesimama, haujui kenye unataka kuanzia. Yani huko tu. Waambie tu watupe. Mi hata kitu naweza ambia tu KWS, yani warudi tu nyuma, waone makosa hutokea. Unaelewa? Watupatie tu Brian. Tuna issue now apart from Brian.
Iwapo mmetembelea maafisa wa upelelezi, ni nini wanawaambia? Hapo jana tuliona kwamba mlishinda katika afisi zao, ni lipi mnaambiwa? Juzi ulikuwa umesema kwamba pengine kuna ile nafasi ya kuweza kuweka wale ambao walihusika wanaoshukiwa kuhusika kwa kupotea kwa Brian na pengine kwa gwaride na kupatiana nafasi ya wale ambao waliona kukaguliwa. Vipi kufikia sasa?
Walikuwa wamesema wataweka parade identity, ndo wale wenye walikuwa wameona wa identify driver, wa identify gari na identify huyu mwenye alichapa Brayo sweep akaanguka, ndo wengine wakakuja kumchukua. Walituambia wameshika KWS 6, lakini jana wakutuambia, leo wakatuambia sijui tutaenda kotini, but mi sijasikia any information kutoka kwa DCI.
Mwito wako ka bibie Brian pengine ni gani tunapomalizia, sauti yako kwa serikali na wale ambao pengine mahali popote ambapo wanaweza kuwa ni gani?
Mi naweza sema tu serikali ingilie kati, nipe bwanangu. In whichever way I'll take it, either alive or dead, I'm willing to take it kwa sababu haujui, but all I can just say ni watupe tu Brayo. Yani serikali ingilia kati, mtusaidie kutafuta Brian.
Brian, mna pengine watu wangapi?
Mimi na Brian tuko na watoto wawili. Msichana ako na miaka 6, kijana ako na miaka 2.5.
Naam, mtazamaji, pamoja na Lulu mliosikia wawili hao akiwa ni mamake Brian. Wasemavyo uchungu wa mwana ujuae ni mama mzazi, akizungumza akishindwa kustiri pengine ule tu uchungu na kutokwa na machozi, na vile vile pia bibie pia akiwa yule mnyonge na kuomba afisa usalama au niseme tu kwamba sasa zile zinasimamia masuala ya uchunguzi kuhakikisha kwamba wamebaini ni wapi alipo Brian, baba ya watoto wawili, na vile vile tu kuhakikisha kwamba wale ambao walihusika na kutokupatikana kwake wamefikishwa mahakamani. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukitengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine hali itakavyokuwa ikiendelea kuhusiana na swala hili nzima la kutopatikana kwa Brian Odhiambo mwenye umri wa miaka 31 aliyepotea siku ya Jumamosi mwendo wa saa 4. Mimi ni Evans Asiba, kazi kwako Lulu.
Naam, shukran sana Evans Asiba. Kwa hakika ni taarifa ya kusikitisha na tunatumai kwamba viongozi wa KWS eneo la Nakuru wamepata kusikiza taarifa hiyo na kuweza kusikia kilio cha familia ya Brian.